Waqala azza wa jalla. Na hapa ndio utaona baadhi ya watu aona yale mambo ya taa anayofanya amfanyia fadhila Mola wake. Wala tamnun tastakthir, usione kuwa yale unaoyafanya katika kheri kuwa ni mengi, basi mimi namfanyia favor. Allah hana haja na taa zako. Mwanzo za kubaliwa, wewe wafaa uwe na hofu kuwa za kubaliwa au la. Ndio utaona baadhi ya watu wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala jambo pengine labda akaona limechelewa, basi mimi nitarudi kule kule nilikotoka. Rudi, tabban lak, wala huna faida yote katika ulimwengu, wala hakuna chochote utampunguzia Allah subhanahu wa ta'ala, wala Allah hana haja na wewe. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsi wa man dhalla fa innama yadhillu 'alayha. So ukisema kuwa mimi kama ambaye mimi namfanyia Allah hii fadhila, Allah hana haja na wewe. Inshallah sujudu paka ukatike shingo hapa, paka shingo yako katika kap kitwa chini, ilikuwa hiyo sujudu bana, halizidishi chochote katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala kabisa. Na inshallah fanya maasi uwe shetani mkubwa wewe, hakuna kama wewe. Kila maasi yafanya wewe, humpunguzii chochote Allah subhanahu wa ta'ala, madhara yake yatakurejelea mwenyewe. Ule uchafu na mara mfanya ampata magonjwa haya, mara ampata madhara haya, mara shapigwa huku, mara shafanywa hivi huku, ya kurejelea mwenyewe, wala humdhuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sijui lafahamika, kuna baadhi ya watu hawafahamu hili jambo. Yaani kuna baadhi ya watu afanya mema basi atembea kama ambaye yoruka juu upepo hivi, ataka kufura, ajiona amemfanyia Allah subhanahu wa ta'ala mambo makubwa. Umfanyia nini wewe? Kuna malaika kutoka waumbwe mpaka kiyama wasujudu wamsabih Allah subhanahu wa ta'ala, hawanyanyuki, hawachoki. Aqatis samaa, Mtume sallallahu alayhi wasallam, mbingu zimepiga sauti na zina haki ya kupiga sauti. Hakuna sehemu ya vidole vinne mbinguni ila kuna malaika sajid au raki', malaika amesujudu ama amerukuu, na yuko hivyo kutoka aumbwe amsujudia Allah. Wakati wewe dakika 10 15 za swala umechoka, umetoka, umalize ile swala ilikuwa ndefu sana. Kuna malaika kutoka aumbwe kabla wewe hujazaliwa, kutoka aumbwe amesujudu na hatochoka. Ni kiumbe anaumbwa hachoki. Hakuna ati labda umwona mikono kidogo atakunyosha nyosha, hamna kitu kama hicho. Sasa sisi tuna nini sisi? Eti uswali, kiambiwa swali, mimi si swali. Usiswali, shauri yako. Madhara ya maovu unayofanya kurejelea wewe, wala Allah hana haja na wewe. Wacha malaika. Wewe ushaona haji haram inavyojaa watu wote wale wamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, eti wewe mistaki, kaa pembeni bwana, kuna mamilioni ya watu wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wewe hana haja na wewe, wewe ndiyo muhitaji. Ya ayuhan nas antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Kwa simuonyeshe jeuri Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hakuna kitu utafanya wewe, hata ukawa na kibri cha aina gani, huwezi kufikia kumdhuru Allah subhanahu. Kuna kina Firaun walipita, kina Qarun, zaidi yako wewe unafika wapi? Wewe umfikia wapi wewe? Zaidi ya mtu kusimama kusema ana rabbukumul a'la, kibri cha hali ya juu. Na hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akamwangamiza. Alipofika sasa amekabwa kisawasawa, amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu al-ana. Oh, sasa ndio wakumbuka. Kwa usingoje mpaka ukaambiwa sasa ndio wakumbuka. Hizo siku zote hizo zilizopita ulikuwa mpewa nafasi, wajifanya we muhimu sana. Nasema hili kwa sababu wako watu husema maneno kama haya. Mimi bwana naomba sipati, afadhali basi nirudi kule kule. Kuna wengine ameweka ndevu kidogo hivi basi hana senti. Kama mimi sipati senti basi afadhali nzinyoe hizi ndevu. Nyoa ukae kama nyani, tukufanyeje sisi?
Ukishanyoa wewe tena nyoa na sharubu, uketi kama wapoza uji haswa, domo limefura huku kidevu kimevimba, sijui kimepiga weusi wa rangi gani. Shauri yako, wajidhuru nafsi yako mwenyewe, humdhuru yoyote. Madhara yake ya kurejelea wewe mwenyewe. Wala Allah subhanahu wa ta'ala hana haja na ibada zetu. Vile utakavyofanya ibada, Allah hana haja. Manufaa ya ibada zako ya kurejelea wewe mwenyewe. Na hakuna mtu ataingia peponi kwa amali ya jamaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hata mimi pia siingii peponi kwa amali. Kuna mtu ana amali kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na asema mimi pia sitoingia mpaka Allah anifunike kwa rehma zake. Sasa ikiwa mtume wa Allah alayhi wasallam asema hivi, basi tuna amali gani jamani za kumfanya mtu mpaka akawa jeuri kwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala? Na mimi naogopa watu wanaozungumza maneno kama haya, ibada zao hazikubaliwi na Allah subhanahu wa ta'ala, sababu ni kama yuona amfanyia kitu Allah hana haja, yani wamtishia, eti amtishia Allah subhanahu wa ta'ala, nifanyia ma nitafanyia hivi, tageuka mimi, potelea mbali, wajipoteza mwenyewe. Allah hana haja na ibada na taa ya mwenye kutii, wala hadhuriki na maasi ya mwenye kumuasi, hadhuriki chochote. Nasema soma Qur'an uone kibri Allah anapozungumza, ambaye yastahiki kuwa almutakabbir. Wa kam qasamna min qaryatin kanat zalima thumma ansha'na min ba'dihim qarnan akharin. Si chochote mbele Allah. Wa kam qasamna, wangapi wangapi tumewaangamiza kabla yenu nyinyi. Wengi wameangamizwa, waambiwa Makuraish, nyinyi wama balaghu mi'shara ma atainahum fakadhabu rusuli fakaifa kana nakir. Nyinyi hata ushuri wa kile tulichowapa wale hamna. Kulikuwa watu walikuwa na makonde bwana, kama wewe una konde wafika Ad wewe. Wa idha batashtum batashtum jabbarin, wapiga wale, wapiga konde moja kumaliza mbali wewe. Wafikiri ukipigwa na kaumu Ad konde moja utasalimika wewe? Wafa bila tibii bila lolote, pale pale chini chini, kuflia mbali. Subhanallah. Na waliangamizwa hao tena na kiumbe dhaifu ambao mtu aweza kudharau. Sema angalia mtu akiwa hafifu aitwa kama upepo, sio mwepesi kama upepo. Huo upepo uliwaangamiza watu ambao walijipiga vifua wakasema man ashaddu minna quwwa. Eti mtu ajipiga kifua man ashaddu minna quwwa. Allah asema hawaoni kuwa sisi ndio tumewaumba. Allah amewaumba, ana nguvu juu yao. Kwa hiyo ikiwa ni wewe una kiburi gani ambacho utakifanya hakijafanywa? Una ukubwa gani unaojifanya unao ambao hawajapita kabla yetu waliokuwa na nguvu kama kuliko sisi? Lakini tumeona katika qasasul anbiya kuwa wale wema, ule wema wao uliwafaa wao, na tuliona pia ule uovu uliorudia uovu wao waovu. Wama rabbuka bidhallamin lilabid. Na Allah subhanahu wa ta'ala hawadhulumu waja wake.
من دل على خير ففعله المدلول فللدال مثل أجر الفاعل.